Tumia hela ikuzoee wewe kijana.
Kweli mzee mwenzangu, hela sasa hivi zimeshatuzoea, hela zimeshatutembelea mzee mwenzangu.
Sasa mimi nisikilize nikwambie.
Nakusikiliza mzee mwenzangu.
Yaani mzee mwenzangu mimi nikiangalia, hebu ngoja nikuulize kwanza mzee mwenzangu. Hivi
Are mwambie waiter alete kama tulivyo, tunao hela, tunao hela.
waiter,
Ngoja ngoja simu inaita, ngoja simu inaita.
hebu ongea naye mara moja.
Alo. Nilikuwa nakuuliza, ulikuwa unasemaje? Mko wapi? Hivi kweli una matatizo ya akili au ya mwili? Niliwaeleza hiyo ndege yangu ifanye kazi usa katiti maji ya chai. Ina maana wewe kondakta kila siku hiyo helikopta inapata pancha. Nani alikwambia mkiende kwa spidi? Niliwaeleza mkifika hilo bamsi la Eliboru hapo mpunguze spidi. Nyie mmeenda mnanitia hasara kila siku. Hapana, hapana, hapana. Nilishawaeleza kabisa hiyo ndege yangu msipite kwenye magorogeshe nirudi. Mbona wewe kila siku unielewi kijana? Juzi nimetoka kuziba hapo kwa Sharma hiyo nani hiyo pancha kwenye hiyo ndege niliwaeleza. Kwa nini lakini niliwaambia mweke abiria size ya ndege. Nyie mnatoka mnajaza mpaka abiria wananing'inia mlangoni. Niliwaambia ndege yangu isiende Kisongo. Ndege yangu iende Usa maji ya chai Katiti. Kwa nini nyie mmeenda Kisongo na kule barabara ni ya magorogesheni? Nilimwambia kabisa dereva, ukifika maeneo yenye bamsi bamsi ushike breki, uende kitaratibu, maana mbele kuna korongo. Lakini leo hii mnaniambia eti ndege imepata pancha kila siku kila siku. Nikueleze kitu, jana hujaniletea hesabu na nakueleza hivi, niko na mzee mwenzangu tunakula vitu, hatutaki usumbufu. Mzee mwenzangu, kweli bora uajiri mbuzi kuliko uajiri vijana.
Alafu ukiangalia tena kwa huku.
Waiter, leta kama ongeza waiter, mimi sikusikilizi. Nikueleze kitu, hiyo ndege nataka mkaizibe pancha hapo kwa babeni, halafu muendelee kula vichwa. Na sasa hivi nimesema hivi, nataka sanari ya juu sokoni ndio iwe mwisho, na nimemaliza, nakuja. Alo waiter, leta mbili. Waiter, leta mbili. Waiter, sio mbili bana, sio bia mbili.
Hivi waiter wewe unajielewa ukweli? Hivi mbona nakwambia hutaki kunielewa? Sio mbili mzee mwenzangu ameagiza. Ukiona sio mbili bia, leta kireti mbili. Hebu fanya haraka bwana.
Weka chini.
Weka kwa hapa chini hapa. Weka kwa huku bwana. Gawanya moja weka hii. Fanya haraka.
Waiter, usiogope, hela yako unalipwa keshi mbele mbele kama hujawepesi.
Fungua na hiyo hapo kijana.
Sasa mzee mwenzangu,
Nilikuwa nakusikiliza.
naomba nikuulize swali. Hivi kweli mfukoni una shilingi ngapi?
Kweli mzee mwenzangu, nakueleza hapa nilipo nina jero tu, lakini naona dili letu linaenda vizuri, linaenda sawa.
Nenda sawa. Mimi mfukoni sina hata kwaru.
Sasa tufanye mbinu za kuondoka hapa kabla hatujaja kufa. Nikueleze kitu mzee mwenzangu, naona hapa kuna dalili za kutoneshwa mshono.
Sio mshono tu mzee mwenzangu, hapa naona kabisa kuna style ya kutolewa marinda.
Kweli mzee mwenzangu, watacheza na jicho la tatu, tutafute jinsi ya kuescape, mambo imeshaharibika.
Mimi nakwambia ngoja nipokee hizi moja. Yaani wewe ukiona nimeiacha hapa chini wewe tembea ufe. Sawa.
Kwisha, fanya haraka haraka, maana naona dalili ya jicho la tatu kuwa chongo.
Hey! Huyo kijana ameshakuja. Amekuja hapo. Sasa sikiliza, mpe hiyo kadi yangu ya benki. Kisha ukishampa hiyo kadi ya benki, mwambie akanitolee 1,500,000.
Akisha mtolea hiyo milioni 1 na 500,000, mwambie aweke kwenye benki, mimi atanikuta hapa hapa. Niko nakunywa moja moto, moja baridi, sawa.
Alo waiter, unajua bili ambayo tuliyotumia?
Naam. Naam, nafahamu.
Sasa nisikilize kwa umakini.
Ndio.
Nimempigia simu kijana wangu wa helikopta yangu yuko hapo nje. Nilikuwa nakueleza hivi, hii ni simu gani?
Hii Samsung boss.
Ni kweli, unajua bei yake? Hii ni Samsung C9 na hii ni simu gani?
Hii ni iPhone.
Ni kweli. Sasa nakueleza, naenda hapo nje kuchukua hela, naziacha hapa.
Unaziacha hapa hapa?
Naziacha hapa hapa, nakuja muda si mrefu, naenda kuchukua hela tu hapo nje.
Sawa.
Nisikilize kwa umakini. Unapajua kwa mama Sirudi?
Sifahamu.
Je, baba la mbele?
Namsikia sikia tu.
Basi haina shida, nitaelekea hapo mlango mbili. Mlango mbili unapajua?
Hapana.
Ngoja basi nimpigie huyu kijana wangu, alafu nichukue hela. We jihudumie. Unakunywa kinywaji gani?
Ah, asante boss.
Usijali kijana, nalipa. Unakunywa kinywaji gani?
Guest light.
Chukua Gatorade alafu endelea kunywa, bili utajilipia.
Ndio.
Nakuja sasa hivi.
Ila sio mbali kwa mama Sirudi.
Kwa mama Sirudi ni hapo tu, na ambao ndo namkuta huyo kijana wangu yuko hapo chini.
Ah, sawa.
Hii ni ile simu ya mzee mwenzangu, iangalie kwa makini wasije hao walevi wengine wakapita nayo.
Hamna shida.
Ni kweli kijana, una akili sana.
Kama sawa sawa.
Nakuja sasa hivi, ngoja nimpigie huyu kijana kabisa ili asichelewe. Alo kijana, umeshafika? Nisubiri hapo hapo pembeni kuna hii gorofa likubwa likubwa. Nisubiri hapo, nakuja sasa hivi. Waiter, angalia vinywaji zisije zikachukuliwa na hawa marambaramba.
Na.
Nakuja sasa hivi. Nisogezee kreti nyingine. Ila inaongea. Endelea kujihudumia, utajilipia. Haina shida. Nakuja sasa hivi.
Ameacha masimu ya gharama. Si Samsung kabisa kwa naitafutaga hii. He? Yesu wangu. Imepigwa.
Halo mzee mwenzangu. Halo mzee mwenzangu, nimeshawaachia mnyume huko kwa wapi? Mambo yameshaharibika muda.